Uoga per se, but ni ile yani wameona wanasiasa before, wametuona hivi vitu yote. Sifuna anasema kuna watu walikuwa wanasema, "Oh, siwezi kufanya kazi na William Ruto," nini. Kuna kauoga fulani. Kuna ngoma inaitwa kauoga fulani. Yani kwa sababu people have been let down so many times. So hata ukikaa pale ukiwaelezea mambo mazuri, wanakaa wanasema, "Ah, huyu bei yake watafika, sijui nini," lakini nataka niwape moyo ya kwamba nchi hii inaweza kubadilika na hakuna njia nyingine ya kubadilisha nchi bali kufanya kazi ambayo inahitajika kubadilisha nchi. Hatutawaangusha. Ile ni kitu ambacho nataka niwaambie. Hatutawaangusha. Tunajaribu kila siku kujinadhifisha na sisi pia tuko na makosa zetu, lakini we are trying to improve and grow ourselves so that we can be good leaders for this country. Nilifurahi sana, unajua rafiki yangu Irungu Kang'ata. Unajua mimi na marafiki wengi sana. Irungu Kang'ata tulikuwa na yeye shule. Na mimi vile namjua ni mtu ambaye hawezi simama ati amekimya kwa sababu na watu wake wanakandamizwa. Hawezi. Nilikuwa nangoja tu nione time gani huyu jamaa atakuja aseme ukweli wa moyo wake. Na najua moyo wa Kang'ata bwana. Unajua tu, mtu nimemjua zaidi ya miaka 26. I know his heart. Hawezi kunyamaza wakati ambapo mambo yanaenda vibaya. Na unajua kuna barua alikuwa ameandika 2022. Tukakataa kumsikiliza na tulizama. So saa hii Saa hii ameandika ingine na tunajua vile Kang'ata ameona hii kitu vile inaenda.
Yes, ameandika nyingine.
Hata sisi tunaamini taifa zima limeona. Kwa hivyo tunataka tuwape hope ya kwamba kunaweza kuwa na kizazi kipya cha uongozi, watu ambao wana maadili. At this particular point in time, tunatafuta tu mtu mzuri, yani mtu tu roho safi. Unajua kuna vitu sijui vile naweza eleza, Jeff. Kuna vitu yenye vile wengine wetu tumelelewa na tumefunzwa na ile viboko ya mama tulipata, kuna vitu vingine hata ukitaka kufanya unaogopa kwanza. Lakini kuna watu hawajali.
Yes, wanafanya tu.
Jamaa tu anafanya tu, anasema kesi baadaye. So we are looking for a good hearted person. Ati mtu tu mzuri tu basically, kwa sababu mambo mengi haya ya uovu, there are people who are, it is easy for them to do some of these things, na zingine ni ngumu kwetu. So tunaomba kwamba Wakenya watusubiri, tujipange vizuri, tutakuja katika maeneo yenu, tutazungumza na nyinyi, tutawasikiza, tutawaruhusu mtutangulie, kwa sababu unajua hii uongozi ya ujuaji hii yenye wewe ni daktari number one, mkulima wa avocado number one, kila kitu wewe ndio unajua, ndio ilituletea shida hii Kenya. Tunataka wananchi tunapowalinda ni wao watatulinda.
Thank you very much. Tunashukuru sana Bwana Seneta.